Ya tamaduni zao. Kulikuwa na sintofahamu katika eneo la Kipsomba Soy, Uasin Gishu, baada ya mtoto mwenye umri wa miaka 7 kuangukiwa na mti unaounganisha nyaya za umeme na kufariki papo hapo. Kamanda mkuu wa kaunti ya Uasin Gishu Benson Mwanthi alithibitisha kisa hicho huku akisema kwamba mwanafunzi huyo wa chekechea alifariki Jumatano akitoka shuleni kuelekea nyumbani. Polisi wanaendeleza uchunguzi kutathmini hayo.
Kuna shida kubwa sana haswa eneo letu la Kipsomba. Tuko na transformers ambazo zimekuwa vandalized, na kwa sasa miti nyingi zimeanza kuoza na zinaweza kuanguka wakati wowote. Kuna nyingine pale kwa police station ambayo tumeangalia, na hiyo ni live wire na imeegemea upande moja kuonyesha kwamba wakati wowote mvua mkubwa ukinyesha unaweza anguka.
Sisi ni watu ambao tunaheshimu sheria ya nchi. Hatukuchukua sheria kwa mikono yetu tukatoa hiyo post, kwa sababu tulikuwa tunajua tukitoa hiyo post italeta makosa. Labda kesho tunaweza tukaambiwa, oh, enda kotini kwa sababu umefanya makosa fulani, umeng'oa post na post ni ya serikali. So sisi tukaheshimu hiyo. Kwa hivyo sisi tunaomba haki itendeke, huyo mtoto Daniel apewe haki yake.
Tunaomba kabisa serikali yetu Kenya Power itukumbuke. Itukumbuke ni kwa sababu leo hii imetendeka, hatujui ile zingine zimeinama, mtatukumbuka lini? Ni vyema mtukumbuke, kama ni kurekebisha mrekebishe, na mtusaidie pia stima.
Bandari ya Lamu imeweka historia ya kuwa bandari